Hello dears, karibuni Sweet Aroma Kitchen. Leo nawaletea upishi wa bajia za muhogo. Makinika nami mwanzo hadi tamati. Mahitaji yangu nitakuwa na muhogo mmoja, baking powder, chumvi kwa ajili ya ladha, kitunguu maji na kitunguu thomu. Hatua ya kwanza nitaanza kwa kumenya muhogo wangu vizuri. Utakata muhogo wako kutokana na ukubwa wa muhogo wako, utaumenya vizuri muhogo wako ili uweze kwenda hatua inayofuata. Baada ya kumenya muhogo wangu nitaukosha vizuri kisha kutoa miti ile ya katikati. Baada ya kutoa miti ya katikati nitahifadhi mihogo yangu kwenye chombo kingine. Nitachukua bakuli pamoja na greta yangu ya chuma. Nitatumia sehemu hiyo ya greta kubwa, nitaparua mihogo yangu yote mpaka itakapokuwa tayari ili niweze kuendelea na hatua inayofuatia. Mihogo yangu yote itaonekana kama hivyo. Utaweka katika bakuli kubwa ili uendelee kuweka viungo vyako vingine. Nitachukua kitunguu changu, unaweza ukaamua ukakata cubes ndogo ndogo au ukagreta pia kwa kutumia greta hiyo ulioparulia mihogo. Nitaparua kitunguu changu kama hivyo mnavyoona hapo, nitakiparua chote mpaka kitakapoisha. Pia nitaparua kitunguu swaumu katika sehemu ndogo kabisa ya kuparulia kitunguu swaumu, halafu nitaendelea na step nyingine. Mchanganyiko wetu utaonekana kama hivyo. Nitaongeza chumvi kijiko kimoja cha chakula, nitaweka pia na baking powder kijiko kidogo cha chai. Nitachanganya mchanganyiko wangu, nitauacha baada ya nusu saa ili viungo viweze kukolea vizuri. Mchanganyiko utaonekana kama hivyo baada ya nusu saa. Nitaanza kutengeneza shepu za duara. Unaweza tengeneza duara unayohitaji. Mimi napendelea leo kutengeneza duara kubwa kubwa. Nitatengeneza duara zangu kama hivyo. Vizuri kabisa utatengeneza duara yako na kupanga pembeni. Utatengeneza mpaka utakapomaliza mchanganyiko wako ili uweze kuendelea katika hatua inayofuatia. Baada ya kumaliza kutengeneza duara yangu, nimepata kiasi cha duara 15 kama hivyo zinavyoonekana kwa ukubwa wake.
Kwenye karai yako utaweka mafuta kiasi, utaacha yapate moto, kisha ukaange bajia zako. Utaacha zijikaange upande mmoja mpaka zipate rangi ya kahawia, utageuza na upande mwingine, kisha utatoa umalize na nyingine zilizobaki.
Upande mmoja umepikika baada ya dakika 5, ndo rangi inaonekana kama hivyo. Utaacha na upande mwingine pia uive.
Kwa rangi hii naona mimi inanivutia, kwa hiyo nitatoa na kuziweka sehemu ili zichuje mafuta. Nitamalizia na nyingine ili niweze kusave.
Na huu ndio muonekano wa mwisho kabisa wa bajia zetu za mihogo. Ni nzuri, zinavutia na zina harufu nzuri sana kwa sababu viungo vilikolea vizuri.
Na rangi yake ni nzuri. Kama utakuwa umependa recipe yangu, usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, kushare ili iweze kuwafikia wengi zaidi. Thank you.